Tunapozungumza katika hizi studios. Mada ya somo inasema Mungu wetu anadhibiti mambo yote. Anadhibiti kila kitu. Anadhibiti mambo yote. Ukienda katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 9, anasema Mungu alimwadhimisha Kristo mno, akamkirimia lile jina lipitalo kila jina, ili katika jina la Yesu kila goti lipigwe kwa vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya dunia, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa nisikilize vizuri kabisa. Tukio hili kule mbinguni si dogo, ni kubwa mno, linaonyesha ukuu na uweza wa Mungu, kwamba uweza wake unapita lugha zetu wanadamu. Unaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu wetu ana uwezo kupita maelezo ya wanadamu. Ana uwezo mkubwa kuliko tunavyodhani na kufikiri. Kwa hiyo japo tupitie katika changamoto za aina yoyote ile, tunapopita katika hatari za aina yoyote ile, maana hata ulimwengu hivi sasa ni ulimwengu umekuwa ni mahali pa hatari mno hivi sasa. Majanga yana sisi kila wakati, hayajatuacha, yametembea na vizazi vya wanadamu kwa vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Majanga yana sisi kila siku. Hivi juzi tu mlisikia swala la kimbunga kule nani kule ambacho wanakiita kimbunga Milton kule Miami, eh? Jinsi lile tukio lilivyotokea wakati ambapo serikali ya taifa lile ilichelewa hata kutoa zile taarifa. Kwa hiyo watu wa miji ile ya Miami walipewa taarifa ambayo ni short notice. Wafanye nini? Uliweza kutazama kwamba walivyokuwa wakihangaika, wanaojaribu kutaka kuhifadhi mali zao, nyumba zao, wakijaribu kuziwekea aina fulani ya mbao kuzuia, ili kusudi kimbunga kitakapokuja mali zao zisiharibike. Wakijaribu kuchagua ni vitu gani vya kuchukua ili waondoke. Maana nakumbuka vizuri kabisa rais wa nchi ile Joe Biden aliwaambia kwamba kimbieni kwa ajili ya maisha yenu, maana swala hili ni uzima na mauti, chagua mojawapo, lakini mimi nawashauri ondokeni. Ni kipindi kifupi sana walichopewa. Mtu anaingia ndani anasema nichukue hiki niache hiki, nichukue hiki niache hiki. Ilikuwa ni shida, ilikuwa ni patashika ya aina pekee kabisa. Lakini mwisho wa siku walichukua walivyochukua. Lakini watu wako wengine walioamua kubaki. Wako watu wengine pia ambao hawakupata taarifa ya kuondoka. Kwa hiyo hata kimbunga kilipofika kilipiga na kuangamiza, kuharibu mali, kuharibu kila kitu. Vitu ambavyo watu wamewekeza kwa miaka mingi. Mtu amewekeza vitu kwa miaka 30, mtu amejenga jengo kwa miaka 30, lakini vitu viliporomoka, vitu vikaharibika. Nakumbuka vizuri sana ndugu mmoja alisema kwamba familia yangu imeondoka, mimi ninabaki. Lakini alipoona maji yanajaa ndani ya nyumba, yalipofika kwenye kifua, akasema hii haifai, maana mali zote zimeshaharibika mle ndani, zimejaa maji kila kitu, sio TV, sio vitanda, sio magodoro. Ukienda nje ya nyumba unakuta magodoro yako mtaani, makaratasi, sahani ziko mtaani, vitu viko mtaani, hakuna cha TV tena. Akatoka akanyanyua mkono wake juu, na jirani alikuwa gorofani, alipomuona akamtupia ile ngazi ya kamba, akajivuta, kakamata, akapanda taratibu mpaka alipofika katika usalama wake. Watu waliona mali kuwa ni jambo la thamani kuliko uhai wao, vitu ambavyo wanavipata hapa duniani wakati ambapo pia wataviacha. Alisema nini yule mtumishi wa Mungu Yohana? Alisema, ndugu zangu, msiipende dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mungu anatazama uhai wa mtu kama jambo la kwanza, na vitu vilivyomo duniani akavitaja: tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, vinatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na mambo yake yote, lakini afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Tatizo kubwa ni mindset ambayo wanadamu walikuwa wameweka katika vichwa vyao. Wanatazama mali kama jambo la kwanza, Mungu anakuwa nafasi ya pili. Na hiyo ni ibada ya kuabudu katika swala la kiroho ni ibada ya kuabudu mali tulizo nazo ambazo tumezipata kwa kuwezeshwa na Mungu. Tunatazama hivi vitu katika nafasi ya kwanza, lakini tunamwacha Mungu wetu. Sasa usisahau, Mungu wetu ana nguvu kabisa za kuweza kutenda kazi ndani yetu. Na wakati huo anatutaka, anapokuwa akitenda kazi ndani yetu, anataka tutekeleze ulio wajibu wetu. Wajibu wetu tunaotenda dhidi ya wakuu wa giza la dunia hii, kama ambavyo kitabu cha Waefeso 6:12 kinavyosema. Tutende ulio wajibu wetu.
Maana ana uwezo wa kubadili mawazo yetu, kubadili mindset ambazo tumewekewa na roho ya dunia, kama vile ambavyo Biblia inasema kwamba kwa kuwa sasa tunaye kuhani mkuu aliyevuka mbingu, na tulishike sana ungamo la tumaini letu. Unajua, tulipopokea imani kama Wakristo tulikiri mambo mengi mbele ya Mungu wetu, maana tunajua huko tulikotokea. Lakini je, lile ungamo la tumaini letu la mwanzoni tunalo mpaka hivi leo? Mali imeingia imeharibu, roho ya dunia imeingia imeharibu, vimechukua kipaumbele, pesa imechukua kipaumbele, madaraka yamechukua kipaumbele. Je, ungamo la tumaini letu tunalikumbuka? Kwa sababu sasa tunaye kuhani mkuu aliyevuka mbingu, tulishike sana tumaini, tulishike sana ungamo la tumaini letu, maana hilo litaturudisha katika mstari na litafanya tulichuchumia lengo kwamba siku moja tutaishi katika mbingu mpya na nchi mpya. Ubarikiwe kwa maneno mafupi katika jina la Yesu Kristo, amen.